For choosing to stay with us. Let's now head down coast in Lamu County. 10 years and some months ago, a terror attack in Mpeketoni left locals dazed. An attack of that scale had never befallen the locals. Over 60 people were killed as the country faced the realities of terrorism exported from Somalia. Rosa Agutu was recently there and has been looking back at the events that led to the raid and how locals have been recovering. Here is the Echoes of Terror.
On Sunday, the 15th June 2014, at about 9 p.m., a known number of armed militia attacked Mpeketoni and Kibaoni town in Lamu County.
The attack in Lamu was well planned, orchestrated, and politically motivated ethnic violence against the Kenyan community.
It's 8 p.m. on 15th August 2014. Football mania has gripped the world. After all, it is that World Cup season.
First corner. Plenty of bite on it. It's gone through. Germany score!
A high-profile match that you wouldn't want to miss is on. But since you're a Form 4 candidate, you opt to miss it. Instead, you head back to the school compound to study before calling it a day. As you're buried in your books, you hear a loud bang, followed by sounds that might be gunshots. You have actually never seen a gun at close range, nor heard the blaze of gunshots so close. But you know that they are sounds of guns. After all, you have been living in a very peaceful environment that the only security officials you have interacted with are security guards. As the screams are heard, followed by a commotion outside your classroom, you realize that all is not well. Times have surely changed. As you scamper from the classroom for home, the chaos reign all over. At home, safely behind a locked door, you realize that it is a night never ending. The fear of attackers knocking on your door is so real. Sleep also never comes. While each dusk brings a new dawn, as the sun rises from the east, the morning light reveals the grim secrets of the past night. Bodies of your loved ones and neighbors, some riddled with bullets, some heads were chopped off, others blown up to pieces. It was a night of unseen big guns and knives. Humanity has never been this cruel. Although death is inevitable, you wish it would not have been this barbaric to your people. While the song of guns and bombs ended that night, its sad melody lingers on. My name is Agutu Rosa, and this is a story of the men and women who survived the 2014 Mpeketoni attack and how the town overcame the trauma with life having returned back to normal. While the song ended, the melody lingers on. In 2014, John Shege and John Munene were teenagers awaiting to sit for their Kenya Certificate of Secondary Education KCSE exams.
Hiyo time nakumbuka nilikuwa nakula buku. Around saa 11, saa 2 kisa kili happen.
Ambao kwanza story waliingia na Nissan mbili wakiwa wamebeba mabunduki, ma AK47, walikuwa wamebeba kama maiti, walikuwa wameweka kwa sanduku. So walipoingia Mpeketoni, hiyo time nilikuwa shule, wakakuja around saa 2 wakafanya attack na around watu 60 70 walifariki.
The attack happened a decade ago, but the trauma is still fresh.
We woke up very early that day kuja kuona nini imefanyika, na ndio we would meet bodies everywhere. Actually, it was traumatizing. Unakuta tu miili imetapakaa everywhere, maganda ya risasi, damu, moto, na iliacha picha mbaya sana kwa mawazo yetu, kwa sababu hata ili affect our mode of studying and we didn't perform well that year. We lost some of our closest friend, some of our closest relatives, na vile vile pia some colleagues ambao tulikuwa tunakutana nao mitaani doing 1 2 3 issues. And because ilikuwa a Sunday, so some students were also not in school kwa sababu ilikuwa during a weekend. So some were even, ilikuwa during World Cup, I remember. So watu walikuwa wameenda hata kuangalia ball. So even some students lost their lives. And I remember like a friend of mine, Paul William, lost his life. Alikuwa mwanafunzi wa Lekejeta Secondary. We would meet during games, we would meet in the area. So I can remember well of him.
Walianza police station, wakaanza mnara wa Safaricom, na wengine hiyo time former MP alikuwa analala Breezeview, so pia walikuwa wamemtarget former MP, so wakaenda pia kuchapa, so walijigawanya vikundi vitatu. So hiyo story mpaka leo huwa naikumbuka ni kama ilifanyika jana, na huwa nikikumbuka huwa sitakangi kuikumbuka sana kwa sababu ni majonzi mpaka wa leo. Anko yangu nilimpoteza, alichinjwa na unyama kama mbuzi, aliachanishwa kichwa, kichwa kiko kule, mwili kwa huku. So hiyo time nakumbuka society ilikaa ni kama imechanganyikiwa, kama imefia tu. I personal nilikuwa nakaa kama nimefia tu.
Until the fateful day, Mpeketoni was a peaceful area. After all, it lies in an area that was known for tourism, with local and foreigners welcome. But the attack opened a legacy of fear that lingers 10 years on.
Unajua hii place ilikuwa very peaceful before. So you are not used to see armored personnel carriers za wanajeshi. Hatukuwa tujazoea kuona guns kila time. Tulikuwa tunaishi tu vizuri. Even the only people we knew ni police officers. But now all of a sudden place ikageuka ikakuwa kama it's like it was no longer a sovereign country. Tulikuwa tunaona tu saa yote magari ya jeshi, saa yote man helicopter juu. Na that thing ikawa ina create nini mbaya kwa akili zetu, because hata ukiwa shule tu tukisoma unachungulia tu kwa dirisha na magari ya jeshi imepita sana, and we would ask like, "Hey, what's happening? Kwani kuna mahali kuna issue?" So tukakuwa tunaishi tu hivyo na baridi until to date tunaishi tu hivyo. Actually, we are recovering economically, we are recovering juu ukiangalia hata within the area people are doing business well. But I want to tell you these things is very fresh in people's mind.
Nakumbuka vizuri tulilala shule tukiwa community. Sasa tulipolala shule, tukiwa shuleni, polisi kwa sababu ndio walikuwa wanaweka security. Siku moja wakakuja kufungua gate na wakajipanga laini hivi mbele, na tuliona ni Alshababu washaingia, so sisi tukaona tumekufa. So tulibidi sengenge yenyewe tulivunja, ni kama hakuna njia, ni kama njia iko na kumbe kuna sengenge. So sitakangi kukumbuka hiyo story sana kwa sababu mpaka wale huwa nikikumbuka inadonesha kidonda. Kitu ya kwanza tuliposikia tag hapo before hatukuwa hiyo na story za Al-Shabaab, hatukuwa tunajua kwanza kitanka ni nini. So tulikuwa tunasema ni askari na KDF wanapigana. 2013, 2012, 2010 tulikuwa tunakaa kama brotherhood. So pale unaenda kujionea unakuta watu wengi walikufa hiyo usiku, hiyo usiku walingi walikufa ni kwa sababu ya kwenda kuona KDF na askari wakipigana.
That year, the candidates who sat for the national exams in this area did not perform as they had expected. According to the locals, the attackers had targeted only men, and to stay safe, boys were forced to wear dresses.
Unakuta mtu barabarani unaweza sema ni mwenda wazimu, Amevaa nguo ya kike, lakini wapi, anajaribu kulinda maisha yake ndivyo wasikutane na wale maharamia, akachinjwa. So walikuwa wanavalishwa nguo, ndio sasa mpaka msemo mpaka wao unasema "Dress my choice", na ni mwanaume huyo. So tulikuwa pale, hatuko pale pazuri, tulikuwa pale pabaya sana.
It happened that hata ukiwa na mtoto wa kiume ikifika jioni unamvalisha nguo ya kike, yeah? Because fear of that. Hakuna mtu angekubali, it was death. Sio ati ni mambo na kucheza, walikuwa wanakuja wakiwa wanaume. Ilienda ikiwa tu woga woga, ukiwa ndani ya gari don't. Imefika mahala tunaogopa magari ya Muslims.
Moses says that after the attack, he visited the morgue in search of one of his friends. The images are still fresh.
They were about 62 that day, if I am not wrong, 60 plus. They were laid chini, hakuna mochari ingeweza kuwabeba in that wakati ule. Walikuwa ni pigwa risasi ya kichwa, umebomoka ubongo, umemwagika upande huu, because a good number walipigwa tunaita short range, eh? Inaitwa close range. Hakuna mtu alikuwa anapigwa akiwa pale, watu walikuwa wanaambiwa lala tua, lala tua. It was bad, bad, very bad.
The local community was struck by collective psychological trauma, anger, and fear. It also caused a huge rift. A people that would live in peace and harmony now viewed each other with suspicion.
Si tulikuwa usiku hatulali au nini, hatulali tukifikiria vile tunaweza. Ilileta mambo mengi because tuliona kama ni jamii na jamii zimeinukiana, so we had some small movements, vigilant groups and the likes, tukijaribu kukaa vile tunaweza kujitetea in case inaweza kuwa repeated case. Ilienda ikiwa tu woga woga, ukiwa ndani ya gari don't. Imefika mahala tunaogopa magari ya Muslims because Muslims watasimamishwa, wao hawaulizwi. The target was not only men but Christian men. So in everything, unajisikia wewe ukiwa Mkristo you are not safe. Si mwanaume ukiwa a Christian male you are not safe. So iliendelea ikawa ni kama kuna ubaguzi between the Christians and the Muslims.
Mwalimu Muhammad Ali, a former teacher, runs a movie shop. During that season, he was also showing football matches. On that day, his hall was packed with more than 200 people. Business was booming.
Chance of a second for Germany.
At around 8 p.m., he was called by security officers who informed him that there was an attack. He was ordered to warn his customers.
Watu hawakuamini mashabiki, ikawa sasa tunangojea ni kipi kitakacho kutokea. Kusema ukweli, kwa upande wangu wa kulia tukaona gari nyeupe inakuja upande huu ambapo nipo, ambapo tupo sisi. Ikaja na kelele, watu wako ndani, na wale watu walikuwa na kibwagizo ndani wakisema Allahu Akbar, yani Mungu ni mkuu. Sasa hawa watu ndio watu wa ndani, ajabu ni kwamba wakaanza kunilaumu kusema kwamba umetuachisha nafasi na kuna watu wanakuja sasa, hao wenye gari wanakuja watachukua nafasi zetu. Ilipofika karibu, kulikuwa na duka moja hapa karibu. Ile gari ilipokaribia hapa kwangu, na kulikuwa na duka kwa upande wa kulia wa barabara, ukiruka upande ule wa pili, kukatoka mtu mbio. Alipotoka cross barabara, kwa bahati mbaya mmoja wao katika ile gari akatoa bunduki na akampiga yule mtu alikuwa na cross barabara. Watu walipoona hivyo sasa hakuna aliyemfahamu mwenzake. Wengine wakaelekea upande huu wa north, wengine wakaelekea upande wa south, wengine wakaenda west. Mimi kusema kweli nilichanganyikiwa, lakini kisha nikakumbuka kwamba ndani niko na family. Wakati nilipoangalia tu upande wa kushoto, nikaona kijana mmoja ambaye alikuwa ni shabiki wangu anaitwa Gitau. Gitau akaja mbio na pikipiki Akaniambia, mwalimu, haraka tuondoke, huyu hawa si watu wazuri, kwa sababu hata mimi wamenidhuru. Na akatoa t-shirt akanionyesha, alikuwa amepigwa risasi na imetoka upande wa pili, upande wa left. Huyu kijana ajabu ni kwamba alikuwa yuko hai na anapeleka pikipiki. Tukaiacha pikipiki, tukaingia ndani kwangu huku nikaingia, na wakati huo ilikuwa ni makuti, sivyo hivi kulivyo. Wakaingia ndani, tukaingia ndani, nikamvua nguo zake, t-shirt ile pamoja na koti, nikamweka sitting room, tukajifungia ndani, na takriban watu waliopungua 60 wakanifuata ndani. Tulipoingia kule ndani sasa, tukasikia hawa watu wameteremka katika ile gari na wakaanza yani kama kuimba nyimbo. Wakaimba nyimbo, wakaimba nyimbo, alafu wakaanza kurusha risasi, wakapiga madishi ambayo yale madishi alikuwa ameyapandisha kule juu katika nyumba yangu kule. Wakapiga yale madishi kwa risasi na wakachoma moto. Banda likaanza kuchoma moto.
From his house, they could hear the attackers chanting and singing. They later burnt down the shop and nearby buildings before they resumed shooting.
Hapa kwa jirani yangu Mama Monica Guest House kulikuwa na watu hapo wamekodisha hiyo nyumba, wakawatoa nje waume kwa wake, na sasa wakaanza kuwachinja wale wanaume. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya kuhuzunisha, hata sipendi kuikumbuka. Wakaanza kuwachinja wale watu pale, lakini wanawake na watoto wadogo wakawaacha kando. Na walipomaliza ilikuwa ni kitu saa 8:25. Wakaanza tena kuimba, wakaimba nyimbo na wakaingia kwa gari na wakatoka, wakaondoka. Lakini ni mengi yaliyopitika kitambo hicho, maana kuanzia saa 2:30 mpaka saa 8:30 za usiku ilikuwa ni mengi sana.
Mohammed says that he faced backlash from his community since the attackers had targeted Christians, while he is a Muslim.
Tension kiasi cha kwamba baada ya mambo hayo yote, manake watu wakawa wanashutumiana wao kwa wao kwamba kabila hii, dini hii ndiyo imeua hawa. Nakumbuka hata niliingia hoteli moja sitaitaja, na nilikuta marafiki zangu kabisa walikataa kuniserve. Walikataa kuniserve wakisema mimi ni mmoja katika wale Maalshababu. Hilo jambo lilizunguka na lilinichoma na liliniathiri sana, hasa kibiashara pia kimaisha iliniathiri. Hadi leo manake huwa nakumbuka saa nyingine. Kusema ukweli. Tulienda tukakaa kule Kipini, baada ya wiki tatu tukarudi, kisha zikaibuka tena hisia zingine tukakuta tena, hata tukaingia msikitini. Nakumbuka siku moja tukazungukwa, tukataka kuchomewa ule msikiti. Kwa bahati, unajua jamii kubwa hapa tunaishi nayo ni Wakikuyu. Bibi yangu naye kwa bahati nzuri mimi nimeoa Mkikuyu kutoka Nyeri. Sasa bibi yangu alikuwa anasikia ile lugha. Akaniambia pia saa hii afadhali tuhame. Nikahama tukaenda kwa dadangu Malindi.
However, Mwalimu Mohammed decided to rebuild himself. He has lived in Mpeketoni since 1987, and that is the home he knows. According to him, Mpeketoni has healed.
If it's bad or good, it vanishes with time. Kila kitu huenda na wakati. Matukio yoyote yakiwa mabaya yakiwa mazuri yanapotea na wakati. Kwa hivyo usife moyo katika kujenga maisha yako, maanake yale mabaya yatapotea. Na ndivyo hivyo ilivyo Mpeketoni. Yalikuwa mabaya 2014 mwezi wa 6, lakini kisha yameenda yamepotea. Sasa hivi tunashirikiana, tumeshikana kitu kimoja watu wa Mpeketoni, na hakuna mtu yoyote mwenye kututenganisha. Kwa sababu mimi nawashukuru sana youth wa Mpeketoni. Youth wa Mpeketoni, hata wale waliojaza hizo fikira mbaya kwamba mimi ni nani ni nani au wenzangu ni nani ni nani, lakini hawa youth walikuja wakaangalia, wakaona huo ni uongo mtupu, wakarudi katika biashara zangu, na niko na mashabiki, niko na makastoma. Nashukuru kabisa, hayo hata yamepotea katika fikira zetu.
According to Sheikh Kupi, the director of disaster management in Lamu County, the main agenda is to bring back harmony and promote tourism in the area.
Kuanzia wakati huo ambao tuliathirika kikweli, mpaka watu wakaanza kuwa na hofu, wengine wakahama na wengine wakaona kama ni mahali ambao si salama. Lakini sisi kama Lamu County tulijitayarisha na kueneza amani, tukawaeleza watu hali halisi Na hasa katika ukarimu wetu kama watu wa Lamu, tukapokea wageni wengi na kuwaelezea hata wale ambao hawako kwenye hii nchi kuhusu usalama wetu ambao umerudi na kuhusu mapenzi yetu na umoja wetu wa kuweka amani na kuweka mapenzi pamoja sisi na wengine ambao wanaishi nje ya nchi na hata wale watalii ambao wangeweza kuja kutembea Lamu. So tuliweka mikakati kama hiyo na kuhakikisha amani imerudi, na hivi ninavyoongea ni kwa sasa Lamu imekuwa salama salimini.
Kumekuwa na usalama mzuri hapa Lamu. Nyuma tumekuwa na visa kadhaa vya utovu wa usalama, na ni kwa sababu ya kuingiliwa na majangili ambao ni magaidi kutoka nje na kuja kufanya vitendo ambavyo si vizuri hapa Lamu, na ikaharibu sana uchumi wetu, utalii na kila kitu, biashara. Lakini hivi sasa kumekuwa na programs tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikifanywa na mashirika ambayo si ya serikali, mojawapo ikiwa ni Kiunga Youth Bunge ambayo ilikuwa inaleta jamii karibu na vitengo vya usalama. Kumetengenezwa makamati tofauti tofauti ya mambo ya media, yani pillars tofauti tofauti, education pillar, psychosocial support, economic pillar na nyinginezo, ambao tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sote kama washikadau, na tumeweza kuimarisha na kubadilisha pia zile dhana mbovu ambazo watu walikuwa wakizungumzia kuhusu Lamu.
Terror attacks come with their fair share of psychological trauma. Expert Junior F. Mukudi explains.
When a person undergoes terror, they develop something called PTSD. In other words, it's called a post-traumatic stress disorder, where there's a disorder that is happening in themselves. What happens is that they live in fear, and most of the time the terror lives in their brain.
Mukudi also explains healthy coping mechanisms, since such events drive people into unhealthy coping mechanisms.
Healthy mechanisms usually involves people even visiting therapists, psychological therapists. Others even undergo treatment to the extent they are given medication. But also on the flip side of it, there is unhealthy coping mechanisms. For example, some people can engage even in sex, careless sexual behaviors.
The 2014 Mpeketoni attack brought tension between religions. Religious leaders explained the importance of harmony, forgiveness, and healing.
Radicalization was involved in all of this. And it is normal people who are influenced and radicalized. It's not abnormal people. And when religion is used, actually the people who are very deep into religion are the ones who are used. If not, those who are just new into it and don't know the deep of the faiths. So it can be either. So it is important for the religious leaders within Mpeketoni, Hongwe and Lamu in general, to sit down, have constructive dialogue together, so that they will take it from there. Because when the leaders join hands, then the community will also come together. If you look at the Muslim religion, if you look at the Christian religion, all of them are about peace, all of them are about cohesion, all of them are about love, about people working together and with each other. And now that attack has brought everything back to square zero.
Inashukiwa ni Alshababu ambao ni Waislamu. Ni sisi Waislamu tutumie mbinu zozote makundi kama haya yasizaliwe tena. Na haya makundi huzaliwa ama hukua kwa sababu ya sababu. Ni siasa za nje ndio zinazovuma mpaka zinafika kwetu.
This is a tribute to those who opened their eyes the morning of 15th June 2014, not knowing it will be their last sunrise. To those who suffered unimaginable cruelty. To the children that saw their fathers being sprayed by bullets and others slaughtered like animals. To the wives who saw their husbands in pools of blood. To the parents who felt powerless and broken when they saw their children take their final breath in the most hurtful way. This is to the traumatized souls, the people living with lifetime injuries, and those seeking peace of mind.
Agutu Rosa, KTN News.
Coming up, Sports CS Salim.